Mwili wako unajisikiaje?
Sisikii sana. Yaani saa ingine nakuwa tunachoka kidogo, lakini yani mwili umeimarika.
Umeimarika.
Yaani sichoki kama zamani nachoka, sasa hivi sichoki kidogo.
Mwili wako umeimarika kwa asilimia ngapi?
Kabisa sijui. Yaani kwa mfano kama zamani nilikuwa nikibeba ndoo ya lita 20, nilikuwa siwezi. Yaani naweza nabeba kidogo na nakaa.
Ulikuwa huwezi.
Lakini sasa hivi naweza nikabeba hapa pale nikatembea mbali na nikarudia tena.
Ulikuwa unakula hizo dawa za zamani?
Eh?
ARV ulikuwa unakula?
Eh, mpaka sasa hivi nameza hizo dawa nakula. Si ulisema kama unaweza ukaendelea nazo, kwa hiyo sijaacha.
Wakati unatumia hizo dawa za ARV ambao unasema unashindwa hata kubeba ndoo, ulipeleka malalamiko hospitali, wanakupa hizo dawa wakaona tatizo ni nini?
Waliniambia tu yani nisipoteze muda ule ninaomeza muda huo huo.
Swali langu ni hivi, kwa mujibu wa kauli yako ulikuwa huwezi hata kubeba ndoo, si ndio ulivyosema? Swali langu ni hivi, waliokuwa wanakupa hizo dawa ulienda kuwalalamikia ka jamani, mimi sasa hivi hata kubeba ndoo siwezi?
Ndio nasema ndo wakanipa maelekezo, yani muda kama umeamua kula saa 3.
Wakati unakunywa hizo dawa ulikuwa unapitisha muda?
Ehe, yani nilikuwa sili kwa wakati, lakini tofauti na sasa hivi.
Ulikuwa unapitisha muda. Aha. Umekula hizo dawa miaka mingapi?
Hata sita imefika.
Hata sita imefika. Ni mwaka gani unakumbuka uliotumia kwa uadilifu?
Mwaka huu nimetumia, mwaka huu, mwaka jana.
Okay, mwaka jana wakati unatumia dawa kwa uadilifu ulikuwa unaweza kufanya haya ambayo ulikuwa huyawezi kuyafanya?
Hapana, sio kihivyo, yaani nafanya, ndio nasema nilikuwa nafanya lakini yaani nachoka haraka, hata kwa sehemu ambayo kuna mlima siwezi kupanda mfululizo, yaani lazima nisimame.
Okay, ulikuwa unachoka na huwezi kupanda mlima. Wakati unatumia dawa kwa usahihi, ulivyorudi kuwauliza, jamani, mimi mbona natumia dawa kwa usahihi lakini hata kupanda mlima siwezi?
Ndo wanakujibu yani ndo dawa hizo, endelea tu na dawa.
Sasa ndio dawa maana yake nini? Yaani dawa ndio zinachokesha mtu usipande mlima.
Sijui kama maradhi.
Sasa unatumia dawa za nini wakati hazikusaidii?
Sasa hapo dokta, sina ya kujibu.
Ukifika hospitali kwa hayo yaliokuwa yanakusibu, ulikuwa unaona una nafasi ya kuuliza au kutaka ufafanuzi au kutaka msaada zaidi?
Kwa sababu nilivyokuwa niwauliza walivyonipa dawa, baadaye nikawa niko yani nikienda wanasema wenyewe wakinipima sijui CD4 nini, wananiambia mbona unaendelea vizuri.
Sikuwa tena na nguvu.
Mimi nakuuliza kutokana na hayo unaoniambia. Kauli yako inasema ulikuwa huwezi kubeba ndoo, ukarudia tena kusema hata kupanda mlima ulikuwa huwezi.
Nachoka.
Unachoka. Swali langu likawa ni hivi. Mwaka juzi ulisema ulikuwa unatumia dawa vizuri. Kama unatumia dawa vizuri, kinachosababisha ushindwe kupanda mlima ni dawa au kinachofanya usipande mlima ni nini wakati dawa unatumia vizuri?
Sasa dokta, zile dawa kwani zinatibu? Si zinafubaisha wanavyosema.
Wakati huo unatumia zilikuwa hazifubashi au zilikuwa zinafubaza?
Ndio hivyo unaambia nani nini, kama hujatumia vibaya wanakwambia yani wadudu wameongezeka. Ukienda tena kupima wanakwambia sasa hivi uko vizuri. Ina maana umetumia dawa kwa usahihi.
Sasa kama unatumia dawa kwa usahihi, kwa nini afya yako inazidi kuwa sio rafiki?
Sasa dokta, zile dawa si ndio huwezi kupona.
Yo, naona tuelewane, tuliache ya maswali. Naona nakuuliza vingine unanijibu vingine. Dawa uliochukua hapo umetumia muda gani?
Nimetumia sikumbuki ni muda gani, lakini nilikuja mara nilipima tu mara mbili, nilikuja nimekuta umesafiri.
Au ulikuwa unasafiri?
Eh, nilikuja.
Kwa ulipima kwa Festo?
Nimepima mara mbili. Eh, nilipima mara mbili.
Ulikuja kupima mara mbili kwa Festo.
Eh, ndio hapo ndio nikasafiri.
Ah, ndio ukasafiri. Kwa hiyo maana hii ya leo ni ya tatu.
Eh. Mm.
Vipimo vyako vyote alivipiga picha?
Eh, alipiga.
Alipiga picha.
Mm.
Okay.
Mm.
Ukitoka hapa umpelekee kipimo, upige picha na hichi, alafu anipe kipimo cha kwanza, cha pili, cha tatu.
Mm. Mm.
Aniwekee kwenye faili aniletee niangalie.
Mm.
Cha kwanza ilikuwa iko vipi, cha pili iko vipi, cha tatu kiko vipi. Kwa hichi ndio itakuwa cha tatu.
Hicho ndio kitakuwa cha tatu. Mm.
Kwa hiyo ambatanishe picha mbili ambazo zita jumla picha tatu.
Mm. Mm.
Ile ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umesema hizi hapo umetumia miezi mingapi?
Be,
Dawa ya hapo umetumia muda gani?
hiyo dawa nafikiri ilifika mwezi na kama wiki nikawa nimemaliza.
Kama wiki.
Mm.
Huna uhakika ni muda gani umetumia.
Eh, sikuhesabu, sikuhesabu tena. Mm.
Kweli dadangu, hata dawa unaotumia hujui umetumia muda gani kweli jamani?
Ile dozi ilivyoisha dokta.
Sijui siku ngapi umetumia.
Mwezi kama na wiki kawa zimeisha.
Ukijibu kama ni kama huna uhakika na
Hapana, na uhakika.
una uhakika ni mwezi na wiki moja.
Mm.
Tathmini ya mwezi mmoja na wiki moja, tathmini ya miaka kadhaa uliokula ARV unaizungumziaje?
Tofauti.
Tofauti yake nini?
Mm. Eh, najiona kama niko salama sijui. Mm.
Hujui kama uko salama.
Sasa si ndio nimerudi kuja kuangalia afya.
Tunazungumzia afya yako, sio vipimo. Vipimo vitasema tu wewe mwenyewe, yani
Ah. Mimi najiona na nguvu.
unajiona una afadhali.
Eh,